Simulizi hii inaitwa Kiapo. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Masahiba ambao mnaonitumia ujumbe kupitia nambari 0699 42 27 37, niwaambieni kwamba nitaanza kusoma SMS zinazoingia kuanzia saa 1 na dakika 30. Kwa hiyo kama umetuma SMS sasa hivi, basi tuma tena, maana SMS ambayo imeingia kuanzia saa 1 sitoisoma kwa sababu mtu anakuwa ameandika kile ambacho hajakisikia katika simulizi hii. Hivyo hata wewe ambaye utakayetuma saa 1 na dakika 30, hakikisha umeandika kile ambacho ulichokisikia hapa. Kama umesikia mikasa katika simulizi, ndio unaandika kwamba ni nini ambacho umeona, ni nini ambacho umesikia, umejifunza kitu gani. Kwa hiyo tuma SMS kuanzia saa 1 na dakika 30, ndio nitaanza kuisoma SMS ya kuanzia muda huo. Bila shaka ni imani yangu kubwa kuwa wewe ni mwelewa na msikivu pia. Hivyo basi utaendelea kuitunza na kuishikilia heshima ya mjomba, maana pasipo mama mjomba anasimama kwa niaba yake. Simulizi hii inaitwa Kiapo. Kiapo ni jina la simulizi, simulizi inayoitwa Kiapo, ambapo sehemu ya kwanza tuliishia wakati ule ambao Kiberiti yuko kwa mganga. Mganga amekwisha kumpatia dawa, na kisha baada ya dawa sasa maelekezo ambayo aliyokuwa ameyatoa mganga yalikuwa ni maelekezo ya kutisha kweli. Mganga amempakaa dawa Kiberiti na kisha akamwambia Kiberiti kwamba usiku akienda kulala, basi jini la kike litakuja na kumgongea katika mlango wake. Hivyo Kiberiti anapaswa ufungue mlango, alifungulie jini liingie ndani yake, jini hilo la kike liingie chumbani. Kisha jini hilo litasema kwamba nimekuja kuitikia wito wako ewe mwanadamu. Swahiba, hii ni sehemu ya pili ya simulizi. Wakati ambao Kiberiti yuko kwa mganga akiendelea kupigwa nyungu pamoja na kunyweshwa makombe, basi na kutoa huko, na sasa ninakupeleka katika mkoa wa Tabora. Ninakutoa katika eneo hili la Endeni, maeneo ya Tanga, ninakuleta Tabora, wilaya ya Urambo, katika kijiji cha Usoke. Saizi ni saa 2 za usiku. Zawadi ambaye ni mke wa Kiberiti yuko na watoto wake wawili, ambapo ni mtoto wake wa kiume Njiti pamoja na mtoto wake wa kike ambaye ni Kapemba. Kapemba yeye ni mtoto wa kike mwenye umri wa miezi 6 tangu amezaliwa. Kapemba yeye amelala wakati huu, amelala katika miguu ya mama yake, lakini Njiti yuko anakula chakula pamoja na mama yake.
Njiti huyu yeye ana umri wa miaka 4 tangu amezaliwa. Wakati wakiwa katika ulaji huo wa chakula, ndipo Njiti alimuuliza mama yake,
Alafu mama, mbona leo sijamwona baba?
Baba yako ametoka jamani, amesafiri.
Baba ameenda wapi baba? Mmesafiri wapi?
Baba yako ameenda Dar es Salaam.
Sasa mama, baba ameenda Dar es Salaam. Ameenda kufanya nini Dar es Salaam?
Ameenda kutafuta maisha.
Ameenda kutafuta maisha. Sasa mbona ametuacha sisi nyumbani peke yetu?
Baba yako hajatuacha. Baba yako ameenda kutafuta kwanza pesa. Akishapata pesa ndio atakuja kutuchukua na sisi tukaishi naye huko Dar es Salaam.
Kwa hiyo mama, na sisi tutaenda kuishi Dar es Salaam kule alikoenda baba.
Ndiyo mwanangu, tumwombee tu baba yako afanikishe huko alikoenda. Atakuja kutuchukua nasi tukaishi pamoja naye maisha mazuri ya Dar es Salaam. Hakika katoto haka kalionyesha kuwa na furaha sana baada ya kuwa mama yake amemwambia kwamba baba yake atawaijia na wote watakwenda kuishi jijini Dar es Salaam. Sasa wakati huu wa usiku tena ninakutoa katika mkoa wa Tabora na ninakupeleka jijini Dar es Salaam, na hapa ni anapoishi huyu Muha wa Kigoma. Huyu ni yule Muha aliyempeleka Kiberiti kwa mganga ili kuutafuta utajiri. Ninavyosema kwamba huyu ni Muha, simaanishi kwamba eti Muha ni jina lake. Hapana, bali Muha ni kabila lake kutoka Kigoma, maana watu wa Kigoma ni Waha kwa makabila yao. Lakini jina lake la kweli huyu anaitwa Ntahondi. Huyu ni Ntahondi. Wakati huu wa usiku Ntahondi amelala chini, huku pembeni yake kitanda kikiwa hakina mtu aliyekilalia. Tena Ntahondi amelala huku akiwa uchi wa nyama, yani kama alivyozaliwa, na tena bila hata ya kujifunika shuka. Chumba alichokuwa akilala Ntahondi kilikuwa ni chumba kikubwa tu kizuri chenye AC, huku pembeni ya chumba kukiwa na udi kila eneo na pia kukiwa na kaniki nyekundu kila pembe. Na baada ya kama dakika 7 hivi, Ntahondi huyu Muha wa Kigoma aliamka na kwenda kuoga maji yaliyochanganya michoro ya vipande ya majini. Ninavyosema vipande vya majini inamaanisha kwamba madhafarani yaliyochorwachorwa kichawi au kijini. Baada ya dakika 7 hivi, Ntahondi aliamka kwenda kuoga maji yaliyochanganywa michoro ya vipande vya majini pamoja na madawa yaliyochanganywa ndani yake ikiwemo manyoya ya njiwa mweupe. Kisha baada ya kuwa Ntahondi ametoka bafuni kuoga, alichukua kaniki nyeusi pamoja na moto. Kisha ule moto aliuweka kwenye kitezo na kuanza kujifukiza huku akiwa akajifunika shuka ile nyeusi na kuufunika uso wake na mwili wake wote. Kwa wale ambao hawajui maana ya kujifukiza, kujifukiza ni ile hali ya kwamba mtu anachukua shuka au anachukua nguo ambayo atakayojifunika mwili wake wote, kisha ndani yake anaweka moto na kuanza kuchoma madawa. Hiyo ndiyo maana ya kujifukiza.
Baada ya kuwa amemaliza kujifukiza, basi Ntahondi aliitazama saa ya ukutani. Ntahondi aliona kumbe saizi ni usiku wa saa 7 za usiku. Basi Ntahondi alichukua simu yake ya mkononi, kisha alitegesha alam kwamba ikifika saa 11 alfajiri basi alamu hiyo iweze kumwamsha. Kisha baada ya kuwa Ntahondi ametegesha hiyo, basi alitandika kaniki nyekundu chini, kisha akalala huku vivyo hivyo akiwa uchi wa nyama bila tena kujifunika shuka. Swahiba, simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu. Wakati huu huu wa usiku ninakutoa Dar es Salaam aliko Ntahondi na ninakurudisha tena katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Urambo, katika kijiji cha Usoke. Usiku wa leo kwa Zawadi umekuwa ni usiku wa shida sana, pamoja na mateso kwa Zawadi. Zawadi mke wa Kibiliti kila akijaribu kulala ili kutafuta usingizi, lakini usingizi haupati kabisa. Usingizi kwake umekuwa ni swala gumu sana, hasa katika usiku wa leo. Mwanamke huyu amekuwa ni mgumu sana wa kulala leo, huku akiwa na mawazo mengi akilini mwake. Zawadi amekuwa ni mwenye kumfikiria sana mume wake Kibiliti. Zawadi mawazo mengi akilini mwake. Zawadi ni mwanamke safi sana wa Kiislamu aliyezaliwa katika familia ya Kiislamu na kusoma dini ya Kiislamu, dini takatifu. Hivyo siku zote maisha yake yote mwanamke huyu amekuwa ni mwanamke mwenye imani sana juu ya Mola wake. Hivyo basi katika wakati huu wa usiku wa saa 7, Zawadi baada ya kuwa ameukosa usingizi kutokana na mawazo yanayozunguka akilini mwake, basi Zawadi ameinuka, maana amelala bila kuupata usingizi. Ameamua kuinuka na kukaa katika kitanda. Mwanamke huyu aliinua mikono yake na kuelekeza imani yake kwa Mola wake, kisha alianza kuomba.
Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, Mola wa viumbe wote, ninajihifadhi kwako ewe Mola wangu. Pia ninamuhifadhi na mume wangu mikononi mwako pamoja na watoto wangu, na kuomba utulinde na shaitani ulomlani, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ewe Mwenyezi Mungu unayeneemesha neema ndogo ndogo na unayeneemesha neema kubwa kubwa, niko mbele zako Baba, naomba mlinde mume wangu huko aliko. Sijui ni nini ambacho kinaendelea huko, lakini mlinde sana mume wangu. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Mwanamke huyu alisoma dua ndefu sana na aliisoma Quran katika kuendeleza katika kujilinda na kujikinga na vitu vibaya vya usiku, kumlinda wanaye wawili pamoja na mume wake. Kisha mama huyu alivuta mto, kisha akaendelea katika usingizi, kutafuta usingizi kama ataweza kuupata.
Swahiba, simulizi hii imejawa na mengi utakayozidi kuyafahamu. Wakati huu tena sasa ninakutoa katika mkoa wa Tabora, katika wilaya ya Urambo, katika kijiji hiki cha Usoke, na ninakupeleka katika mkoa wa Tanga kule aliko Kiberiti. Kiberiti wakati huu ni usiku sasa, amelala, bado ni usiku. Katikati ya usingizi anahisi mlango unagongwa. Kuna mtu anagonga mlango. Kiberiti anafumbua macho yake, anastaajabu mlango unagongwa kwa nguvu kweli kweli. Wakati akiendelea kuisikilizia sauti hiyo, alishangaa hata harufu imebadilika. Alihisi ni kama mlangoni kwake kuna marashi ya kunukia yanapenya kuingia ndani ya chumba chake. Kiberiti anatazama saa yake. Du, ni usiku wa manane. Kiberiti anajisemea kwa sauti, mganga aliniambia kwamba jini litakuja usiku, litakuja kunigongea, kisha Kiberiti alijua wazi kabisa aliyekuja kugonga hakuwa mwingine bali alikuwa ni jini. Bila kupoteza wakati aliinuka na kusimama. Yaani ni kama vile lile jini ambalo lililokuwa liko sebuleni lilikuwa likiona mpaka ndani. Maana wakati ule ambao Kiberiti amelala na hakuweza kuinuka, jini hilo lilikuwa likigonga mlango. Lakini badala tu ya kuweza kuwa Kiberiti ameweza kuinuka, jini hilo liliacha tena kugonga mlango. Kisha alianza kutembea kwa kupiga hatua Kiberiti. Kiberiti alisogea na kukifikia kitasa cha mlango, na baada ya kukifikia kitasa cha mlango alisema, audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Ewe Mola wangu, nafungulia jini mimi, nafungulia jini. Maneno hayo yalienda kwenda sawa na maelekezo ya mganga. Aliufungua mlango. Alivyofungua mlango, Kiberiti anaona kitu cha ajabu mbele yake. Kiberiti anaona kitu ambacho tangu amezaliwa hakuwahi kukiona maishani. Alitamani kujikojolea ama kama sio kujinyea. Mbele yake amefanikisha kumuona mwanamke, mwanamke ambaye ni wa ajabu kweli kweli. Mwanamke huyo haonekani mwili wote, bali mwanamke huyo anaonekana usawa kuanzia kichwa na shingo mpaka sehemu ya matiti peke yake, lakini kuanzia chini haoni chochote. Yaani mwili huyo mwanamke hana ila isipokuwa kuanzia sehemu ya maziwa kwenda juu. Lakini pia jini hilo lilikuwa limejivika ushungi mweupe, yani juba jeupe. Juba hilo liliweza kuficha sehemu ya uso wake wote na kuachia macho yakiwa yanawaka taa, ni kama vile nyota ya alfajiri. Kisha jini hilo lilisema,
Ewe mwanadamu, nimekuja kuitikia wito wako.
Kiberiti, Kiberiti, Kiberiti. Kiberiti aliambiwa na mganga kuwa baada ya kuwa ameyasikia hayo maneno basi ale kiapo. Kiapo, kiapo. Sasa ataapa kiapo kweli au ataogopa na atashindwa kuapa kiapo? Mbele kuna jini. Sahiba, kwanza tupate break kidogo, alafu tutaendelea, si ndivyo eh? Haya. Sasa tunaendelea katika kipindi chetu cha simulizi nzuri kabisa, katika kipengele kizuri kabisa. Wakati huu sasa jini hilo linamtazama na kumtazama Kiberiti. Kiberiti mawazo mengi akilini mwake, anawaza, je, aseme vile ambavyo alivyoambiwa na mganga?
Dada, dada, dada yangu, dada, dada.
Mwanadamu, nimekuja kukusikiliza, nimekuja kukusaidia mwanadamu. Niko hapa kwa ajili ya kusikiliza kile ulichoniitia mwanadamu. Kiukweli Kiberiti alishindwa kula kiapo ya kwamba atamtumikia jini huyo katika maisha yake yote kama akimpatia utajiri. Kijana huyu aliogopa kweli kweli, maana kiumbe hiki sio kiumbe cha kawaida, ni kiumbe cha kuogofya ama kama sio kutisha kweli kweli. Kijana huyu aliweza kufunga mlango kwa kuubamiza mlango. Wakati ameufunga mlango, alishangaa kicheko cha jini. Jini aliendelea kucheka kwa nje. Sohiba, simulizi hii inaitwa Kiapo, imejawa na mengi utakaoyafahamu. Ninakutoa sasa aliko huku maeneo ya Tanga, katika chumba hiki ambacho aliko Kiberiti, na ninakupeleka mkoani Tabora, katika wilaya ya Urambo, katika kijiji hiki cha Usoke. Wakati huu watoto wamelala pamoja na mama mtu amelala. Wakati watu hawa wamelala, ile sauti ya kicheko iliyokuwa ikisikika kule inasikika katika chumba ambacho amelala Zawadi na watoto wake. Sauti hiyo inamsitua mama mwenye nyumba. Zawadi anasituka kutoka usingizini. Sauti hiyo bado anaisikia. Zawadi tangu amezaliwa hakuwahi kuisikia sauti ya mwanamke ikicheka kwa kiwingwi, yani kwa kujirudiarudia tangu amezaliwa. Anashtuka, anasoma dua, lakini licha ya kuwa anasoma dua, lakini bado sauti hiyo inasikika. Sauti hiyo inamsitua mpaka mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4 ambaye ni njiti.
Mama, mbona kama kuna mtu anacheka mlangoni?
Mwanangu, kuna mtu amewasha redio hapo nje.
Hamna chochote kinacho nanili, sawa?
Mama, mbona nasikia kama vile kuna sauti ya mtu anacheka, anacheka hapo nje. Mchaijo usiku mama, mi naogopa mama yangu.
Mwanangu usiogope, lala eti. Wewe soma dua afu lala eti.
Aya mama, audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Swahiba, simulizi hii imejawa na mengi utakaoyafahamu. Ninakutoa wakati huu sasa na ninakupeleka kule baada ya masaa mengi kupita. Ninakupeleka kule ambako aliko Ntahondi, yani yule muha aliyetoka Kigoma. Wakati ambao Ntahondi akiwa amelala anastushwa na alamu ambayo aliyoitega kwenye simu yake. Baada ya alamu hiyo kumwamsha, Ntahondi anaamka. Na baada ya kuwa Ntahondi anaamka, anaanza kwa kusema,
Kwa kweli jamani, wanaotutamani sisi matajiri wana shida, wana tabia, wana akili za kijinga. Yaani mimi na utajiri wangu nimepewa masharti na mganga kwamba ikifika usiku nisilale kwenye kitanda, nilale chini, tena nilale uchi kabisa, najionea mwenyewe. Yaani mganga aliniambia kwamba ikifika alfajiri saa 11 ndo eti nilale kwenye nanili, kwenye kitanda. Kwa kweli huyu mganga huyu amenipatia kwa kweli. Mimi na hera zangu hivi nalala uchi tena chini. Ha. Yaani sijui huyu mganga alikuwa ananifikiria nini. Ha? Ewa gawo. Ili dunia rirajoshe muhawe. Ye? Haya basi ngoja niinuke nikamalizia usingizi wangu kwenye kitanda.
Masharti aliyopewa Ntahondi ni kwamba katika maisha yake yote hapaswi kulala kwenye kitanda, ila ikifika kuanzia saa 11 ndio anapaswa alale katika kitanda. Utajiri huu ni shida kweli. Watu wanaokwenda kuutafuta utajiri kwa nguvu za giza wana shida kweli kweli.
Acha nilale sasa. Nimeshalala hapo chini, mgongo wote unaniuma. Nikiamka asubuhi naonekana ni tajiri. Kumbe mimi fala tu kudadeki zangu mimi. Yaani mimi ni wa kulala chini. Ya, na mahela yangu nimeajiri watu. Wafanyakazi wangu wanalala kwenye mavitanda. Mimi nalala chini. Kwa kweli huyu mganga alinipatia.
Wakati huu wa alfajiri bado maisha ya kijana huyu yanazidi kuwa ya shida na ya tabu kweli kweli. Tangu jini lile lilivyoondoka, kijana huyu hakuweza kulala mpaka saa 11 ndio naye anaupata usingizi. Amelala mpaka mida ya saa 2, anaamshwa na mganga. Kisha Kibeliti pamoja na mganga wanakwenda moja kwa moja kule aliko katika kilinge chake. Kisha mganga anamwambia,
Alikuja ukashindwa kutoa kile ambacho nilikuambia. Alikuja jini, lakini ukashindwa kufanya vile nilivyokuambia. Sasa mimi sina cha kukusaidia tena, unaweza ukaondoka.
Tafadhali mganga, naomba unibadilishie masharti. Nimeshindwa kuongea na kile kiumbe mganga. Kiumbe kile kinatisha, kinaogofya mganga.
Nyota yako ilikuwa inaendana na jini mmoja tu. Sasa huyo jini umemkashirisha, amekuja, umeshindwa kula kiapo.
Nenda, sina cha kukusaidia. Nenda, sina cha kukusaidia. Kiberiti alisisitiziwa na mganga kuwa kwa wakati huu mganga hana tena cha kumsaidia, kwa sababu mganga alikuwa na uwezo tu wa kuweza kumsaidia kupitia jini lile, lakini kwa kuwa tayari amekwisha kushindwa sharti la jini, kuongea na jini kisha kula kiapo, basi mganga alikuwa hana cha kuweza kumsaidia kijana huyu Kiberiti, kwa kuwa alikuwa ana nauli ya kumtoa hapo na kumfikisha jijini Dar es Salaam, basi alifanya hivyo. Na baada ya kuwa amefika Dar es Salaam, alienda moja kwa moja kule aliko rafiki yake Ntahondi Muha wa Kigoma. Ntahondi aliweza kumpokea rafiki yake, kisha Kiberiti aliweza kumsimulia kila kile ambacho alichoambiwa na mganga.
Yaani wewe sharti dogo hilo la kuongea na jini unashindwa? Yaani kajini kanakuja kuongea nako unashindwa? Basi nikwambie kwamba wewe utakufa masikini. Utakufa masikini kwa kweli, mimi sina cha kukusaidia.
Kiukweli nilishindwa kuongea na jini, lakini naomba unisaidie hata unipe mtaji niweze kuishi hapa.
Mganga alinipa masharti mengi sana. Mganga aliniambia kwamba pesa zangu mimi sitakiwi kumsaidia mtu. Na tena aliniambia kwamba mtu ambaye nitakayempeleka kwa mganga alafu akashindwa masharti, sitakiwi kumsaidia, maana nikimsaidia mimi utajiri wangu utaisha, maisha yangu ya kimasikini yatarudi, ya kwenda kulima tumbaku. Sitaki kwenda kuisifia tumbaku, maana kule Tabora maeneo ya Usoke nililima sana tumbaku, nikawa nasema kwamba tumbaku zina hela. Tumbaku hazina hela, ni mashida tu. Unaanza kumwagilizia, mara kuchuma, mara kuchochea, kugeledi. Masoko mwenyewe ya shida, wanakudhulumu, wanakuuzia bei ndogo. Nenda kapambane na hali yako.
Sasa rafiki yangu, mimi sina nauli hata ya kurudi nyumbani, naomba unisaidie nauli.
Mimi sina hela, na kuomba utoke nyumbani kwangu, isije hilo jini lako likaja likaniharibia utajiri wangu. Naomba uondoke.
Ntahondi alimsihi na kumsisitizia sana aweze kuondoka. Basi Kiberiti hakuwa na namna nyingine wala jinsi nyingine ya kufanya. Ntahondi kwa kuwa alikuwa kashamfukuza, basi Kiberiti aliondoka zake. Alienda alienda, na baada ya kufika mbele kidogo katika eneo hili la Mbagala, aliliona gari jeusi mbele yake. Kisha aliona ni bora aende akaombe msaada alau aweze kupewa nauli. Kijana huyu aliweza kubisha hodi katika gari hilo, kisha kioo cha gari kilifunguliwa. Kiberiti anashangaa kuliona jini lile lililomtokea ndilo limefungua kioo cha mlango. Kisha jini hilo lilicheka. Kiberiti alitimua mbio mbio kwelikweli. Alienda mbio mpaka Jaralani, eneo lile la Mbagala Majaralani. Mbele yake analiona jini tena likiwa mbele yake.
Mimi sikimbiliki, kwa kuwa ulishindwa kula kiapo. Nitakupa funzo kwamba sisi majini huwa hatusumbuliwi.
Mpaka kufikia hapo, niseme kwamba simulizi hii kwa siku ya leo tunaishia hapa. Panapo majaliwa, kesho tutaendelea na simulizi hii nzuri inayoitwa Kiapo.